Kwa hivyo tusome ushairi huo kwanza. Pani kalamundu zangu. Kurasa ni upi? 136. Fungua huko. Some kwa pamoja. Hey, hawa wanapiga kelele. Na wanafanya jiografia. Jiografia si ni 2 hours 45 minutes. That means wakianza saa hii mpaka 5. Inakuwa almost 3 hours. Inakuwa 2 hours 45 minutes. Na wakianza 15 past. Chukua 45 mpaka kutoka 3. 3 to 4, 4 to 5. Wanapaswa kumaliza 5. Na wanapiga kelele namna hii. Kutotumia akili vizuri si kuzuri. Si tuliambiwa asubuhi wao wanaingia wa mwisho. Ona sasa. Na wana mtihani sasa, ona kelele. Na ukiuliza mtu atakwambia niko form 4. Na hata hajui kusoma Kiingereza. Ukweli si mchezo. Wewe anza kumwambia kitu na Kiingereza utasikia amekutusi na Kikamba. Sikia vile wanapiga kelele. Tuendelee, achana nao.
Nieleze ya usafi yaliyo moyoni mwangu na ala si ukorofi. Niondokee tewevu ijapokuwa ukufi. Usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti. Wa mwili ndio awali, na hili lizingatieni. Usinuke shombo mwili ukaitwa hayawani. Tuambieni ukweli, shuleni hata nyumbani. Usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti. Daima uamkapo, wenzio ni mswaki. Wa ufundi upigapo, atakimbia rafiki. Harufu ipatapo, itamwishia hamaki. Usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti. Na machoni natangaza, matongo hujiingiza. Nakosekana mwangaza, ingawa kupepesuka. Wazidisha kujitwaza, hujui waathirika. Usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti. Iwapo nguo ni moja, itafutie nasibu. Haitakuwa kionja, ukiifua usiku. Mchana unapokuja, watawaisha wenzako. Usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti. Nyumba zetu tufagie, sakafu na madirisha. Wadudu wasiingie, watakapo kujilisha. Ni bora tuwazuie, nyumba zetu kusafisha. Usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti. Na jingine naongeza, hilo sitasahau. Vyoo nyumbani kusuza, wengi tunalidharau. Harufu tukipunguza, maradhi tutasahau. Usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti. Vyombo viweke safi, visituambukize mainzi. Yapunguze na ulafi, sawasawa na mizizi. Ni wadudu wakorofi, pindi tunapomaizi. Usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti. Usafi sabe wa nje, wa rohoni ni muhimu. Hata ingawa ni punje, wa maneno ni nidhamu. Na nyuso tusizikunje, dalili ya udhalimu. Usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti. Tamati natia nanga, 10 beti nimefika. Usafi ukiuchunga, afya tutawalika. Halitakufikia janga la kifo kuhangaika. Usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti.
Kwa hivyo mshairi anazungumzia aina mbalimbali za usafi. Zitaje, nyosha mkono, zitaje aina hizo za usafi ambazo zinazungumziwa pale. Naam. Wa mwili, wa nyumba, wa meno, samani, vyoo, vyombo.
Wa meno.
Oh, nani simuoni? Aha. Eh? Rohoni. Vizuri. Kuna usafi wa mwili, kuna usafi wa viazi, wa samani, wa mavazi, usafi wa nyumbani, usafi wa vyombo, usafi wa rohoni na usafi wa lugha, yaani ule wa kauli. Swali la pili, kwa maneno yasiyozidi 20, eleza lengo la mshairi. Lengo la mshairi hapa ni mshairi anataka kutuonyesha nini? Anataka kutufunza kitu gani? Ukiulizwa lengo ni dhamira. Yaani anataka kutufunza nini au kutuonyesha nini? Na tuzingatie usafi vizuri. Na lakini umeambiwa kwa maneno ngapi? Umeambiwa kwa maneno ngapi?
Yasiyozidi.
Yeah, kwa hivyo lazima uelezee sana, lakini vizuri tu. Nitaitikia. Hakuna mtu ameandika tofauti, kila mtu ameandika hivyo, naam?
Lengo la mshairi ni kuhimiza watu mbalimbali maana usafi ni faida ya
Vizuri. Ni kuhimiza umuhimu wa kuzingatia usafi wa kibinafsi, wa rohoni, wa kimazingira na wa kikauli. Swali la cha, eleza madhara yatokanayo na kutohifadhi usafi. Naam. Kunuka shobo. Ugonjwa, kuleta wadudu. Kila mtu alikuwa. Vizuri. Kwa hivyo madhara ya kutohifadhi usafi ni maambukizo ya magonjwa kutokana na uvamizi wa virusi. Viini pia huleta aibu, ukosefu wa utu na kujikuta matatani, yaani unatumia lugha vibaya. Nne, wewe ufanya nini katika kudumisha usafi kwenye mazingira yako yote? Tuanze hapa shuleni. Unafanya nini kudumisha usafi hapa shuleni? Unafanya nini? Naam?
Kuoga kila siku.
Kuoga kila siku vizuri sana.
Kuosha nguo.
Kufua nguo hapa shuleni. Jamani.
Kuosha mahali tunapolala.
Kunadhifisha mahali mnalala.
Kusafisha vyoo.
Kusafisha vyoo. Vizuri. Haya, nyumbani
Kuosha vyombo.
kuosha vyombo,
Kufagia nyumba.
kufagia nyumba, kufyeka nyasi, kupanda miti. Vizuri. Hayo ni mazingira yote. Hata nyumbani tumesema baadhi ya shughuli kama vile kufagia nyumbani, kuosha nyumba. Hapa shuleni unaosha darasa, unafyeka nyasi na magugu, unakusanya na kuzoa takataka, kuondoa tando za buibui, kupanguza vumbi. Kule kwenye bweni mmeondoa tando za buibui. Na nyumbani wale ambao ni wakutwa, nikija kwenu sitapata buibui huko. Mahali hata unalala. Wacha ninyamaze, mnasema hivyo kwa sababu unajua siwezi kuja. Utashangaa siku moja nimepiga hodi. Habari hapa kwa kina nani? Utashangaa. Nakuona ushaji. Umetoa nini wapi huku?
Mwalimu, utaumwa na umbwa.
Oh, kwenu. Daud. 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 Mimi nilikuwa nafikiria ni hapa. Mpaka nashangaa kwa nini hamni. Mungu awaone, Mungu awaone. Nilikuwa nafikiria unajua hawa. Wajua umbwa hapa hawana adabu. Wanakufuatafuata, wanakufuatafuata kwa miguu. Daud.
Mwalimu, nimesema nyumbani.
Na sasa ndio nimeelewa baada ya kuangalia. Sasa hata sijui nitakwambia nini. Umbwa, mradi umbwa huko nyumbani ataniumaje? Mradi nimesimama, sitoki mahali niko, nagojea wenyewe waje. Hata kuuma. Ukianza kukimbia kimbia ndo umbwa atakufanya nini? Atakuuma. Ukisimama mahali huko nikija huko kwenu, hakuna umbwa ataniuma.
Unapenda umbwa? Unapendanga umbwa?
Umbwa ndo nawapenda kuliko paka. Paka ni wachafu. Wanatoa zile nini na nini allergy, wanatoa hiyo fur kwa kiti kila mahali, you keep on vacuuming, iko kwa nguo. Alafu wanakojoa mahali hujui. Alafu inaanza kutoa hiyo harufu. Alafu wanajifungua kila mwaka, sijui ni mara mbili ama ni mara tatu wanajaza. Mbwa mzuri kabisa, mbwa mzuri tu. Ukishajua wakati wa yeye akienda mahali akishajisaidia, wewe nenda panguza, sahau. Mbwa ni mzuri sana. Mzuri kabisa. Tata ataondoa wale watu hutaki pale. Hata anakuambia kama mtu amekuja ama hajaja. Mradi tu unampa chakula vizuri. Umfanyi kama wale huku wanakula kinyesi cha watu.
Huku hawafugi wao huku. Huku wanatuandama hata pale nje ya mlango. Ukimlisha siku moja, mimi niliwalisha hivi. Wakaanza kukaa hapo kwa mlango. We, nikaacha kuwalisha. Kwa sababu watoki hapo na wamekondeana, wamekondeana, sijui hawalishwi. Kwa nini unafuga mbwa kama mwezi? Inakuwa vibaya, wanapaswa kuja wachukuliwe na serikali wote hawa wako huku wanatembea tembea. Wakalale. Yaani waende uwawe hao. Hawana mwenyewe. Nakwambia ukitaka kujua ubaya wa umbwa ni akikuuma. Sindano ya umbwa si ile ndogo, ni ile kubwa namna hii. Unadungwa kila siku. Ukitaka kudungwa hivyo unaanza kufanya nini? Kubweka. Si mchezo. Rabies. Hawa. Unafikiria ni mchezo. Wewe cheka tu na ukibweka umekufa. Hakuna kusaidiwa sasa. Ukishabweka hausaidiwi, unakufa. Enda usome hata kwenye vitabu, sijui kama iko pale rabies. Ni wabaya sana umbwa. Sijui ni wanakuja kwa sababu hawapewi chakula, ndio maana wanaingia kule mpaka huku kwenye sehemu ya mankuli, si ndio? Unajua si vizuri kuingia kule, wataanza kulambalamba zile meza. Ndio maana tuambiwa tupanguze meza. Inakuwa vibaya sana. Sasa kwa kina Daud kuna umbwa. Siogopi umbwa Daud. Hata kidogo siogopi. Nakili na ueleze kipokeo cha shairi hili. Unaambiwa usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti. Hicho ndicho nini? Kipokeo cha shairi, usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti. Kwa hivyo umeambiwa ukinakili, ukiandike hivyo na ueleze, ukieleze. Kwa hivyo unaambiwa nini? Upaswi kueleza kwa maneno yale, unapaswa kueleza kwa maneno tofauti. Kama vile unasema usafi ni jambo la kutilia nini? Maanani, si ndio? Usafi ni jambo muhimu, sote twapaswa kuzingatia. Kujiweka na kudumu katika hali ya usafi ni muhimu sana. Kwa hivyo upaswi kutumia maneno yale yale kueleza, lakini wakati unaeleza usafi, kwa sababu hakuna jina, labda useme kuna dhifisha, lakini unasema tu usafi ni jambo la muhimu sana. Lazima sisi wote tulifuate ili liweze kudumu. Swali la sita, andika ubeti wa 9 kwa lugha ya nathari. Kwanza, wakati sikukwambia, wakati unapata ushairi kama huu wa usafi, ukipewa tu ushairi, nenda pale upande wa kushoto, uandike nambari hapo. Kwa mfano ningekuuliza ushairi huu una beti ngapi, unasema una ngapi? Uliandika pale kando. Usiandike kwa kalamu ya wino. Mwenzako atatumia hicho kitabu. Unaandika hivyo ndio sasa unajua. Tusome ubeti wa 9 kwa pamoja. Kama.
Usafi wa nje wa rohoni ni muhimu, hata ingawa ni punje, kwa maneno ni nidhamu, na nyuso tuzikunje, dalili ya udhalimu. Usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti.
Kwa hivyo jambo la kwanza wakati unaandika katika lugha ya nathari, jambo la kwanza unaondoa koma. Unaona koma zote unaondoa. Si nilikwambia hivyo? Jambo la pili unaandika kwa kuelezea sentensi. Sentensi ya Kiswahili inaanza kwa herufi kubwa, unakamilisha kwa kutumia nini? Kitone. Kwa hivyo na usieleze ati upange kihaya, usipange sentensi zako jinsi ambavyo haya ziko pale. Itakuwa ni hujaandika lugha ya nathari. Unaeleza kwa lugha ya kawaida hivi kwamba mtoto akitoka pale shule ya msingi akija hapa darasa ni grade ya 4. Ukimpa tu anaelewa nini umeelezea, ushairi huo unasema nini kwa maneno ya kawaida. Sasa pale usafi sambe wa nje, hapo ungesema usifikirie tu juu ya usafi wa nje, hata wa rohoni ni nini? Ni muhimu sana. Alafu unaambiwa tena ni muhimu kuwa na adabu na heshima katika mazungumzo yetu, na tujihadhari na tabia za kikatili, kwani usafi ni jambo muhimu na la kufanya nini? Kuzingatiwa. Ilikuwa inapaswa kuandikwa. Unaandika, kila mtu nitaangalia vile ameandika sehemu hiyo. Nimekuambia upaswi kuandika kwa kutumia usiandike kwa sentensi 4. Unajua ukiangalia ubeti huo una mishoro minne. Usiandike sentensi 4, utakuwa umenakili tu ushairi. Utaandika kwa sentensi ya Kiswahili inaanza kwa herufi kubwa, unakamilisha kwa kitone. Lakini hizo sentensi wapo utaziandika ziwe 4, unazieleza mfululizo zikifuatana, si ndio?
Zisiwe, usizipange kama ziko katika nini? Ubeti. Unaelewa? Ukizipanga kama zilivyo katika ubeti, mtahini ataona kuwa hujaandika kwa lugha ya nathari na unatumia maneno yako mwenyewe. Jambo lile muhimu kabisa pia nimekwambia, si kuandika tu katika mshororo, kuondoa ile mishororo, pia hakuna mahali utaweka nini? Koma. Unaanza kwa herufi kubwa unakamilisha kwa kitone. Kuna swali hapa ungeulizwa ambalo pia lingekuwa linafaa zaidi. Ungeulizwa onyesha muundo wa shairi hili, ungeonyesha nini? Muundo au umbo la shairi. Umbo la shairi huwa linaulizwa sana. Ukiulizwa umbo la shairi unaulizwa katika ushairi huo unaona nini? Ukiangalia hivi unaona nini? Unasema naona beti ngapi? Si ni beti 10? Unasema pia mishororo ni mingapi? Lakini lazima useme mishororo ni 4 katika kila nini? Ubeti. Kwa hivyo shairi hili ni aina ya tabia. Umepewa alama nyingine. Unasema shairi lina kibwagizo katika kila ubeti na unanakili kibwagizo. Kibwagizo kinaitwa vipi pale? Kinasema nini?
Usafi jambo muhimu jamani.
Una kinakili. Hiyo ni hoja nyingine. Pia unasema kila ubeti una vipande vingapi? Kipande cha kwanza kinaitwa nini? Ukwapi. Cha pili kinaitwa nini? Na cha tatu mwandamizi. Lakini kwa sasa ukiangalia ushairi huu wa usafi una pande ngapi? Pande mbili. Unasema katika kila ubeti au unasema katika kila mshororo kuna nini, vipande vingapi? Au wakati mwingine utapata baadhi ya vitabu vinaviita mgao, mgao. Bado ni sawa tu, haina shida. Nini kingine unaona hapo? Unaanza kuhesabu mizani. Au unaangalia kwanza, hata kabla hujahesabu mizani unasema vina vya kati na vya nje vinatofautiana kutoka ubeti hadi ubeti. Si vinatofautiana? Ukiangalia kina cha kati katika ubeti wa kwanza ni nguu, cha mwisho ni fi. Ubeti wa pili kina cha kati ni li, cha mwisho ni ni. Ubeti wa tatu kina cha kati ni, cha mwisho ni. Ubeti wa nne kina cha kati ni, cha mwisho ni ka. Kwa hivyo unasema kuwa mizani haifanyi nini? Inatofautiana kutoka ubeti hadi ubeti. Kila ubeti unafanana vina, lakini ukiangalia kutoka ubeti mmoja hadi mwingine vina vinatofautiana. Pia nakupa alama. Wakati mwingine utapata kuwa pia kuna baadhi ya shairi ambazo utapata kibwagizo kimefupishwa. Pia utataja mambo kama yale. Lakini mizani lazima uhesabu. Si ni sawa? Aya, swali la saba, yaandike kisarufi maneno haya yaliyotumika katika shairi. Ndugu zangu, angalia yamefupishwa. Si unajua kufupisha kunaitwaje? Kunaitwaje? Kufupisha kunaitwaje? Inkisari. Kufupisha kunaitwa inkisari. Tutaendelea na kufunzana. Na kurefusha kunaitwa mazida. Mazida. Unarefusha neno kutosheleza mizani, au pia unafupisha. Kwa hivyo pale ndugu zangu inapaswa kuwa ndugu zangu. Vizuri, ndugu zangu. Kwa hivyo ile GU imeachwa. Pili, kuna niweleze, inapaswa kuwa niwaeleze. Vizuri. Linondokee, Washera. Liniondokee. Vizuri, liniondokee. Lizingateni. Vizuri. Lizingatieni. Maizi, nzi, nzi. Vizuri. Sambe, usiambe, usiambe. Kisha swali la nane umeulizwa nini? Swali la nane, eleza maana ya maneno haya kama yalivyotumika katika shairi. Tewegu ni? Watu ungesema kulingana na ushairi ni linalokera ama linasumbua, si hatari tu. Ukufi, ukufi. Ukufi. Nyie mlisema ni ukufi, vile unasema hapana. Ukufi ni kiasi kidogo. Uliangalia moja kwa moja pale. Kujizatiti, Kujitahidi, kujikakamua, unajikakamua. Shobo, shobo. Vizuri, harufu mbaya ni shobo. Kujilundika, kujilundika. Nyosha mkono, kujilundika. Kwa nini kila mtu amenyamaza? Aha, naam. Ati kufanya nini? Hujikusanya, hujilundika ni hujikusanya. Kionja, Wili, kionja, hauko huku, unafurahia tu mandhari. Kionja.
Tukio lenye kushangaza.
Vizuri kabisa, vizuri, safi. Ama jambo la ajabu, tukio la kushangaza. Kusuza. Ndio hiyo. Unatumia maji ili kiwe safi kabisa. Unahakikisha usafi. Unaona vile mara ya kwanza unafua nguo, si unazitumbukiza kwa maji? Ya utoe sabuni lile povu ama sabuni ambayo umefua nayo, si ndio? Alafu ya mwisho si unaweka tena kwa maji ndio utoe mara ya mwisho. Unasuza. Unaitwa kusuza. Wakorofi, wachokozi, matata au wenye hasara hao. Tunapomaizi, vizuri, tunapofahamu kabisa, tunapotambua ni sawa pia. Janga. Linatafusha vizuri, linasababisha maafa, balaa, jambo la hatari. Zote hapo iko pale janga.